Yes, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media TZ, bila shaka umuheri wa afya kabisa, na hii ni Mega Media TZ, your perfect choice. Bwana, leo ndani ya studio tunakuletea wachekeshaji 10 ambao wamefanikiwa kufanya vizuri ndani ya mwaka huu 2024. Kama unavyojua ndio tunaelekea mwishoni mwa mwaka hivyo, so tangu tumeanza Januari mpaka sasa Disemba, mwishoni mwa mwaka, tuone wale wachekeshaji 10 ambao wamefanya vizuri kwenye hii industry ya comedy hapa 255 Tanzania, namaanisha nyumbani kabisa. Na listi hii hapa itaanzia kuanzia chini kabisa kwenda juu, yani kuanzia namba 10 mpaka namba 1, na tutapata nafasi ya bonus kidogo pale tuone msanii gani ambaye ananyemelea nyemelea katikati ya nafasi hizo 10. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Okay. Namba 10 anashika Azaboy, mzee wa uliweso huyo hapa. Azaboy yeye pia ni mchekeshaji kutoka kwenye platform ya Cheka Tu na ameonekana kufanya vizuri sana kwenye hii industry ya comedy, hasa hasa zile clip zake ambazo zimekuwa zikionekana kupitia platforms za YouTube, TikTok na Instagram. Ameonekana amefanya vizuri kweli na watu wamefanikiwa kuvutiwa naye, yani ana maneno fulani hivi ambayo kweli unasema huyu jamaa anajua. Unajua kuna mtu ambaye ukiona anavyo perform kazi zake unajua kabisa huyu jamaa anajua, unajua huyu hapa jamaa akabahatisha. By the way, huyu mshikaji wa kuitwa Azaboy yeye amefanikiwa kufanya vizuri sana na amechukua kundi kubwa sana la watu, ametake mass, unajua tena ameongeza wafuasi wa kutosha sana kupitia mitandao yake kwenye hiyo mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram pamoja na TikTok. So Azaboy ana deserve kushika nafasi ya 10. Namba 9 inashikwa na Kipotoshi, huyo hapa kijana kutoka The Green City, namaanisha Mbeya hapa hapa nyumbani 255. By the way, Kipotoshi pia ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana na mara kadhaa amekuwa akishirikiana na Eliud Samuel pamoja na Azaboy mwenyewe. By the way, wamekuwa wakifanya collaboration kubwa sana, lakini Kipotoshi yeye kama yeye amekuwa akifanya vizuri, hasa ukimkuta kwenye eneo la stand up comedy, yani akiwa yupo jukwaani, hapo ndo utaona uwezo halisi wa mchekeshaji Kipotoshi ulipo. By the way, amekuwa akiwachekesha watu na amekuwa akifurahisha mass. Kwa namna moja au nyingine tunasema kwamba Kipotoshi yeye anastahili kushika nafasi ya 9. Namba 8 inashikwa na Baba Angela mwenyewe, mzee wa pombe, mzee wa tungi, si unajua tena ya. Baba Angela by the way amekuwa na staili yake ya kuchekesha ambayo kwa asilimia 98 au 99 amekuwa akitumia staili hiyo hapo, yani inamaanisha amekuwa akibeba karakta ya ulevi. By the way, amekuwa akionekana kama anakunywa pombe hivi, si unajua tena. By the way, amekuwa ni yeye pamoja na comedian mwenzake anajiita Mama Angela mwenyewe. By the way, wamekuwa wakifanya collaboration kubwa sana na imekuwa ikifanya video zao kwenda viral sana na mara kadhaa unaona au unamuona mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram pamoja na YouTube. By the way, na anapiga challenge kadhaa. Kuna watu ambao wanatumia sound yake as a challenge kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok pamoja na Instagram. Kama unavyojua yule jamaa ambaye anasema my brother, kuna mtu ambaye anajua black ilivyo, maana kama sioni nimesahau mzee, unajua. So amekuwa akifanya vizuri sana na watu wamekuwa wakienjoy zile moments zake, na hiyo character ya drunkenness imekuwa inamkaa sana, character ya ulevi imekuwa inakaa sana na amekuwa akifanya vizuri. Guess what, namba 7 inashikwa naye Asma Reddy. Huyu hapa ni mwanamke ambaye amekuwa akiperform mara kadhaa na mara nyingi, mara zote namaanisha katika jukwaa la Cheka Tu. Ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana na anastahili kushika nafasi ya 7, na kama unavyojua, kama unavyoona hapo, kuna watu ambao ameweza kuwapiko. So ni mchekeshaji ambaye ukiachana na gender kwamba ni mwanamke, by the way, yeye kama yeye akisimama, kama tunavyoona jinsia moja, akisimama yeye kama yeye bila kufanya utegemezi wa kwamba ni mwanamke au ni mwanaume, bila kuzingatia jinsia, namaanisha Asma anafanya vizuri sana, hasa ukimkuta kwenye stand up comedy, pia ukimkuta kwenye live comedy, inamaanisha ukimwona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaigiza yale maisha ya kawaida. Amekuwa akishirikiana zaidi na Mama Chanja pamoja na yule Msukuma anaitwa Yombo Msukuma mwenyewe. By the way, amekuwa akifanya vizuri sana Asma na anakuja vizuri sana. Mimi namuonea mbali sana by the way, atakuja kuwa comedian mkubwa zaidi ambavyo tunamuongelea this time around. Namba 6 inabebwa naye Mr Black. Mr Black bana ni mtu ambaye wengi hawajaelewa amekujaje kwenye game by the way, lakini ndio yupo hivyo by the way.
Mr Black amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wa comedy. Achana na stand up comedy kwa sababu amekuwa sio mshiriki sana wa stand up comedy ya Cheka 2 by the way, lakini kwenye live comedy, kwenye comedy ya kawaida bana, mwana anafanya vizuri sana na ni moja kati ya wachekeshaji ambao wala hawatumii nguvu kubwa sana katika kuchekesha. Anatumia nguvu ya kawaida tu, yani yuko simple, sio kwamba mara ajichetua akili by the way, lakini he's so simple by the way, na anafanya vizuri na watu wamekuwa wakiwa attracted sana na kazi zake ambazo anazifanya. So Mr Black ana deserve kushika nafasi ya sita, na kama unavyoona hapo kuna wachekeshaji wenzake kadhaa ambao ameweza kuwapiku na ana ladha nzuri sana vile ukiwa unamtazama hautamani pengine hata hiyo video yake ambayo unaiangalia iweze kuisha. Na ukiachana na kwenye maisha ya sanaa, pia hata kwenye maisha halisia Mr Black na ni msanii au ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana, anaishi maisha fulani ambayo ni positive. So unajua tena anaishi peace na watu wengine na wasanii wenzake. So naona kabisa ana deserve kushika nafasi ya sita. Namba tano inashikwa na TX Dulla, TX Subaru mwenyewe anajiita baada ya kudaka ndinga. Kama unavyojua tena mafanikio yamekuwa makubwa sana kwa upande wa comedy. Comedians wengi wamekuwa wakishare mafanikio yao ambao wanapata kupitia hii industry ya comedy. Hapa 255 kama tunavyoona msanii kama vile Mr Mwanya, TX Dulla na wengine wengi sana ambao wamefanikiwa kupitia hii hapa issue au kupitia huu mchongo wa comedy. By the way, TX Dulla amekuwa akishirikiana na wasanii wenzake wengi tu kama vile Chad Talent, Ndaro pamoja na AzaBoy wamekuwa wakishirikiana kwa ajili ya kufanya kazi, so I mean kufanya sanaa ya comedy. By the way, anastahili kushika nafasi ya tano TX Dulla mwenyewe, na ni mchekeshaji mmoja ambaye hatumii nguvu pia kama walivyo wengine pia kama walivyo wasanii wachache au wachekeshaji wachache hapa Bongo. TX Dulla naye ni mchekeshaji ambaye wala hatumii nguvu katika kuchekesha, na watu wamekuwa akienjoy kazi zake na amekuwa na wafuasi wengi sana, na wafuasi wengi zaidi wamezidi kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram pamoja na TikTok. By the way, namba 4 inashikwa na Nanga OG. Nanga mwenyewe huyu ni mzee wa kazi kazi. Huyu ni msanii ambaye ukiongelea wasanii watatu au wawili kama haujafika mmoja ambao hawatumii nguvu, hawatumii power katika kuchekesha. Ninaposema hawatumii nguvu ni kwamba unajua kuna mchekeshaji ambaye anakuwa yuko simple, ukimuona kwenye video anakuwa ametulia, ame stand simple tu, amesimama, ni kuongea tu, sio kwamba mara acheze au ajichetue. By the way, Nanga tunamweka kwenye hilo kundi, ni wachekeshaji ambao hawatumii nguvu lakini bado wanafanya vizuri sana. Ukimuona jamaa fulani amekaa kama bouncer fulani hivi na amekuwa akiitumia vizuri karakta yake, yani karakta yake na mwili wake na the way yeye anavyoonekana physical appearance vimekuwa vikiendana. So ndo maana watu wamekuwa wakiwa attracted sana na kazi yake. By the way, anastahili kushika nafasi ya nne. Namba tatu inashikwa na Shafii Brand au Mr Maswala mwenyewe. By the way, anashika nafasi ya tatu huyu msanii Shafii Brand ni moja kati ya wachekeshaji ambao wamekuja kwa kasi sana, na ukiongelea trending ya Shafii Brand kama unavyokumbuka, alikuwa anasema usipitie sheli, usipitie sheli, na usipitie sheli imetoka mwaka huu hapa 2024. Ndio maana nimemweka kwenye wasanii au ana deserve kukaa kwenye hii list ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri Tanzania mwaka huu 2024 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi huu Novemba kuelekea Disemba ambapo ndio mwisho wa mwaka huu hapa, na unaona kabisa kweli Shafii Brand anastahili kushika nafasi ya tatu. Ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri kweli na ni upcoming. By the way, tunaweza kusema ni upcoming kwa sababu hajaja muda mrefu sana kwenye game, japo alishakuwepo. Unajua ni wale wasanii ambao tunasema hawavumi lakini wamo. So Shafii Brand he is among of them. Amekuja by the way suddenly, lakini amekuwa akifanya vizuri sana. Namba mbili inashikwa na Ndaro. Ndaro ni moja kati ya wasanii wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana.
Na kama unavyoona amekuwa ni mmoja kati ya mchekeshaji kati ya wachekeshaji wawili ambao wamewekwa kwenye league, basi Ndaro naye anahusishwa. So kitendo cha kuwekwa kwenye ligi kama hiyo ya wachekeshaji hapa Bongo, unaona kabisa kweli he is good, he is fighting. By the way, anafanya vizuri sana Ndaro. Amekuwa akiwafurahisha watu, amekuwa akibase kote kwenye stand up comedy na pia kwenye live comedy amekuwa akifanya vizuri sana, so ana deserve kushika nafasi ya pili. Makofi kwake Ndaro, mjeshi kikofia, a man from Kigoma KG, mwisho wa lele. By the way, namba moja, guess what, guess what, inashikwa na Leonardo bwana huyu mzee fulani huyu Mjita, bila shaka sijui ni Mkelewe, sijui ni Mjita, lakini ni somebody from Lake Zone, kanda ya Ziwa ndio anakotokea Leonardo. Anashika nafasi ya kwanza akiwa ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri na kipenzi cha watu wengi sana. Naona watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na sanaa yake. By the way, Leonardo amekuwa akisifiwa kwa kuchekesha bila kutumia nguvu, amekuwa akipunch, ana punchline kali by the way, ana mistari fulani mizuri na ana uandishi mzuri sana wa mistari ya comedy. Pia Leonardo anasifiwa kwa usomi by the way, japokuwa hiki ni kitu ambacho kina ni bahati tu kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa amekuumba hivyo, lakini pia na anaonekana anaitumia au anautumia usomi wake vizuri, ndio maana amekuwa akiwa best sana, top, moja kati ya wale top comedians, basi naye Leonardo anakuwepo juu kabisa. So katika hiki kizazi kipya cha comedy, maana unaweza ukasema kwamba Balama vipi, mbona kama hujamweka Joti hapo, hujamweka Mpoki? Hapana, tunaongelea kile kizazi cha muda huu hapa, hii hapa current generation ya comedy hapa Bongo. Hawa ndio wasanii ambao unaweza ukawaweka. By the way, wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo, I mean industry ya comedy. So hawa ni wale ambao wanawakilisha kati ya wale wengi, hawa ni 10 ambao wanawakilisha wale wote ambao wapo. By the way, ningependa kukwambia tu comedy inalipa by the way, na ni moja kati ya kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maisha ya Watanzania wengi. So if you can, you can join them na unaweza uka succeed na ukafanya vizuri zaidi. So mimi sidhani kama nitakuwa nina jingine tena la kuongezea au kuna mtu mwingine wa kuongezea. Cha msingi bwana, kupitia comment section hapo niambie kwamba ni mchekeshaji gani au ni msanii gani ambaye hakustahili kukaa katika hiyo listi ya wasanii 10 na sisi tumemweka, au ambaye hakustahili hapo anaweza akatolewa. Basi tuambie tu je, yeah, hii listi iko fresh, tukae sawa tupite nayo official au ndio inayumba yumba by the way, au nani ambaye hajatendewa haki au nani ambaye amezidishiwa kuliko kile ambacho litakiwa akipate? Bwana, hii ni Mega Media TZ. Kama ulikuwa huja subscribe basi huu ni muda wako sasa, unaweza ukasubscribe, ukalike, then ukashare na itakuwa njema sana. Baada ya kusubscribe basi utapata mengine mengi zaidi. Kama utakuwa una marekebisho basi hapo tutarudi nayo. Na huu ndio mwisho wa mwaka kwa upande wa comedy, tunafunga namna kama hiyo hapo. Hao ni watu ambao wanafanya vizuri, then kwa mwaka ujao pia tutaleta tena list ambao tuone ni je, nani amebaki pale pale au nani ameshuka. By the way, hawa ndio ambao wanawakilisha Comedy Zone kwa mwaka huu hapa na wanafanya vizuri sana. So stay back, tutarudi tena. Hii ni Mega Media TZ, your perfect choice. Let's have.